Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mtandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, vile vile Juma Lokole. Rayvanny bana, siku ya jana sijui nini kitu gani alikuwa anafikiria, kitu gani alikuwa anawaza kuhusiana na Diamond Platnumz, ikabidi aandike ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz, ujumbe ambao ni mzuri na watu wameweza kumsifia sana. Kipindi cha nyuma ashawahi kuimba, ashawahi kuandika Rayvanny na kusema kwamba hata kama sisi tutaimba, hata kama tutaimba sauti zifike mawinguni, lakini hakuna kukufikia wewe Simba. Kwa hiyo maana yake ni mwamba fulani ambaye anamkubali sana Diamond Platnumz, licha ya kuwa sisi tunaimba, lakini wewe hakuna kukufikia. Hata kama tutaimba namna gani, wewe Simba utabaki kuwa Simba na Simba utabaki kuwa na heshima yako hapa Tanzania. Ilikuwa ni maneno ya Rayvanny. Lakini pia siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story aliweza kuandika ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz akimsifia Diamond Platnumz na kuita kwamba wewe ndo greatest of all time, yaani ndo mkubwa wa muda wote na utaendelea kuwa mkubwa wa muda wote. Watasema sana, watakuchukulia sana poa, lakini wewe heshima yako itabaki kuwa pale pale. Wewe ndo msanii mkubwa wa muda wote, hakuna wa kupinga. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Rayvanny Vanny Boy alikuja kwa kusema kwamba big thanks to the GOAT, kwamba shukrani kubwa sana kwenda kwa greatest of all time Diamond Platnumz. Umebadilisha maisha ya vijana wengi sana, hongera sana kaka, kwamba umebadilisha maisha ya vijana wengi sana. Tukianza kuangalia watu ambao wamewashika mikono, unajua kusema kwamba umebadilisha maisha ya watu wengi, tunaweza kusema paka kina Harmonize the same. Kwa Harmonize alishikwa mkono na Diamond Platnumz, baadaye akawa na jina, watu wakamfahamu, wakampokea mtaani, mwisho wa siku akajitoa, amejitoa, ameenda kuwashika wasanii wengine pia. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba chanzo cha Harmonize, japokuwa watu wanasema kwamba oh bana ni nini, chanzo cha Harmonize kufanikiwa ni Diamond Platnumz. Rayvanny huyu hapa sio kashikwa mkono na Diamond Platnumz, amefikia mpaka ameshakuwa mtu mkubwa sasa hivi, naye ameanza kushika mkono watu wengine. Tunaangalia chimbuko ni nani? Ni Diamond Platnumz, akina Zuchu hapa sasa hivi, akina Lava Lava, akina Mbosso, vitu kama hivyo. Kwa ndo maana Rayvanny anakuwa na appreciate. Unasema kama unajua umkubali mtu akiwa bado yupo hai, sio kama mtu ameshaondoka duniani ndio unaweza kusema kwamba jamaa alikuwa anasaidia, alikuwa nini nini. Kwa Rayvanny mtu pekee anakuwa anaonyesha upendo kabla ya mwamba hajatoweka duniani. Anaamini kabisa kwamba wewe, bila wewe huenda tusingekuwa hapa. Esma Platnumz pia mwenyewe dadake na Diamond alishawahi kusema kwamba bila wewe Diamond mimi sijui ningekuwa wapi. Na hisi ningekuwa uwanja wa Fisi nauza mandazi na vitumbua, kwa sababu wewe kupambana kwako ndo kumetupa heshima sisi, kupambana kwako ndo tumepata sisi biashara ambayo inaeleweka, tunafanya biashara na tunapata pesa. Kwa hiyo kupitia Diamond watu wamewashika mikono watu wengi sana. Tukiachana kwa Romy Jons pia ashawahi kusema kwamba usingekuwa mziki, yani maana yake asingekuwa Diamond pia sijui angekuwa wapi. Unajua, na Mama Dangote akamwambia kwamba tungekuwa Kigoma tunafanya tunauza mawese. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa ni watu wote wanakuwa na appreciate mchango wa Diamond Platnumz katika maisha yao kwa sasa hivi, ambao wote wako chini yake, kwamba bila wewe aisee Mondi tungekuwa sehemu fulani, tungekuwa na maisha fulani. Kwa hiyo sasa hivi umewashika mkono watu wengi na watu wananemeka na wanafaidika kupitia mgongo wako. Tukiachana nao, kuna wafanyakazi wa Wasafi Media wale wote, kuna watu ambao kawashika mkono hivyo wanafanya nao kazi, maisha yanaenda. Kwa kijana akajitahidi sana kugawa ajira kwa vijana ili waweze kushika na wenyewe pia mikono watu wengine au kufungua vitu vingine ambavyo vitapush maisha yao. Hongera sana kwa Diamond Platnumz, na lazima tu appreciate mtu anayejituma kushika watu wengine. Unajua ubinafsi na kwa sio ushikaji. Ndio maana Rayvanny anaona kwamba anasema kwamba shukrani kubwa sana ziende kwa God, yani greatest of all time Diamond Platnumz, umebadilisha maisha ya vijana wengi sana. Asante kaka, wewe ni moto. Huyu hapa Juma Lokole akasema kwamba ujumbe wa Rayvanny kwenda kwa Diamond Platnumz, ujumbe mzuri sana, nimependa. Hongera sana. Diva the Boss akasema kwamba kabisa hakika huyu kijana ni mpambanaji na ameshika mikono vijana wengi. Huyu anasema kwamba da, kweli kabisa, Rayvanny unamappreciate mtu ingali bado yupo hai, ni vizuri sana na hongera, hongera tena kwamba unamappreciate mtu ingali bado yupo hai, na yeye zile sifa zione, na sio kwamba unaanza kumsifia mtu ameshaondoka. Jamaa alikuwa na roho nzuri sana, jamaa alikuwa na upendo wa dhati, jamaa alikuwa anapambana. Wanasema kwamba tuko busy na album ya Teacher, hebu mtuache kidogo. Inapendeza, inapendeza Rayvanny, unajua nini maana ya utu, ndio maana hahangaiki na majungu. Rayvanny yuko vizuri sana. Wanasema kwamba tuko busy na high school jamani. Wanasema kwamba kama wewe ulivyonibadilisha maisha yangu, umenifanya nimekuwa mbea wa kudumu. Juma Lokole, Mungu anakuona.
Basi kwamba sasa mbona goti tena ukorofi huo jamani? Sema kwamba hujaelewa maana ya goti ndio maana unakurupuka. Huyo maana yake amempa heshima kubwa sana kwamba ni greatest of all time, ni mtu mkubwa wa muda wote. Yaani yeye hatakuja kushuka mpaka anazeeka. Unasema kwamba baada ya kurudi kwa Feima na akili zimerudi mahali pake, cause zilikuwa zimebebwa na upepo wa kisulisuli. Rayvanny big up sana bro. Unasema kwamba wenye kushukuru, mtu mwenye anayejua kushukuru basi aongezewe mara mbili. Unasema kwamba ni vizuri sana umejua thamani ya mwamba. Unasema kwamba haijambo yeye anajua thamani, bolake yeye anajua thamani ya kushukuru, lakini yule mwingine sana anajiita tembo, si akili yake ipoje? Unasema kwamba hata yeye Mondi ni mmoja wa kijana ambaye alibadilishwaga kitambo sana. Unasema ukiona mtu anapinga hili ujue ni mchawi, tena kama ni rafiki yako kaa naye mbali sana mno, atakuja kukuwekea hata sumu akishindwa kukuloga. Ana roho mbaya, inatakiwa sometime appreciate vitu kama hivi. Sasa kama nitieni Rayvanny aje huku, watakuja kumuua na wali makorosho. Ile hilo neno ni kubwa sana. Unasema kwamba chui, hongera sana brother, umeandika kitu cha maana sana I say. Congratulations bro, na Mungu akuweke zaidi na zaidi. Unasema kwamba nimependa sana ujumbe wako kaka, una utu na unajua thamani ya mtu aliyekusaidia, kwa hiyo ni jambo kubwa na zuri sana. Unasema kwamba hey, mara hii ikawa goti kama CR7, laugh out loud jamani, mnahangaika nyie. Unasema kwamba Makonde kamkoroga, that's why ameamua kumuita God Diamond Platnumz, kwamba that's why I love you Rayvanny. So Makonde, Mungu azidi kukubariki Simba, una roho ya kipekee sana. Unasema kwamba ni kiki tu, acha dawa iwaingie. Unasema kwamba Simba hatokaa asauliki Tanzania, Mungu kamleta kimakusudi. Mwamba anapambana, mwamba anajituma, mwamba anasaidia watu. Kina Baba Levo tazama sasa hivi wamerudi kwenye reli kwa sababu ya Diamond Platnumz. Yeah, of course Baba Levo yeye mwenyewe anasema kwamba maisha yake yamebadilika kwa sababu ya kuwa chini ya Diamond Platnumz. Heshima yake imepanda na thamani imepanda kwa sababu ya kuwa chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa watu wengi wanamu-appreciate Diamond Platnumz kwa mchango wake, wanamkubali vitu kama vile. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kiukweli, ni jambo la ku-appreciate, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pale watu wanapoanza kukubali ukiwa bado ungali hai. Unasema kwamba kaongea ukweli usiopingika, maana hata huyo anajifanya leo hii mjanja akapewa ujanja na huyo jamaa Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo tu, watu mnajifanya jeuri na mnasahau. Unasema kwamba Rayvanny, you make me cry, my brother, you and Diamond will forever be my favorite artist. Diamond Platnumz, nawapenda sana. Unasema kwamba mbona mbuzi tena jamani, badala ya simba. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.